Kuhakikisha kwamba wazawa wanashirikishwa kikamilifu katika uchumi wa nchi. Kwanza, moja ya sehemu kubwa ni kama makongamano kama haya ambayo yamefanyika tayari, yanaleta uwezo na uweledi na utashi wa kuelewa. Lakini mambo makubwa hapa ambayo ninafikiri kulingana na mwenendo wa speech mbalimbali ambazo zimefanyika hapa na presentation ya Profesa Aikaeli, watu hawatokei kwa bahati mbaya, watu wanatengenezwa. Unapofikiri kwamba mtu aweze kwenda kwenye miradi mikubwa na kushiriki kwenye mtaji mkubwa wa kinchi kama vile kushiriki katika bajeti ya serikali kwa mfano, ni pale ambako pia tumeandaa watu wenye uwezo wa kufikiri katika kiwango hicho, tukijua ya kwamba watu hawazaliwi, watu wanatengenezwa. Tulizaliwa bila kujua kusoma, lakini tumetengenezwa, tunaweza kusoma na kuandika. Tumezaliwa hatujui kupasua, kufanya upasuaji, lakini tumetengenezwa, tunaweza kufanya upasuaji wa moyo. Tumezaliwa pengine hatujui hata kuendesha gari, lakini tumetengenezwa, tumeweza. Kwa hiyo mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa. Kwa hiyo ni nini kifanyike ili watu waweze kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja? Pengine ni hilo nalosema kwamba kutengeneza watu. Na tunapozungumza juu ya kuongeza ukuaji wa rasilimali za ndani kupitia kustawisha fursa za wananchi, kustawisha au kuzungumzia juu ya nurturing ni kule tunaposema kulea au malezi. Sasa kikubwa hapa ambacho ningeweza nikafikiri ambacho kinapaswa kufanyika ni malezi. Na malezi yakoje? Kwa mfano ni kuhakikisha huyu mtu ambaye ni tunasema local content ni mzawa au mwananchi wa kawaida aweze kutengenezwa kiwango cha kuweza kushindana na mwenendo wa dunia. Kwa mfano, kuna wenzetu wanakuja hapa kutoka nje, wamewezeshwa na serikali zao mitaji tena mabilioni kwa mabilioni, lakini pia wakati wa malipo wanapotenda kwenye serikali, kama wamesupply, kama wamepata tenda za kujenga barabara kwa mfano, wakati wa malipo pia hawa wazawa kwa namna moja au nyingine wanaweza wasipewe kipaumbele, lakini wale wengine pia wanaweza wakapewa kipaumbele. Sasa unakuta huyu mtu kwanza amechelewa kulipwa, lakini pia ana mtaji ambao amekopa labda benki, na benki imemwezesha kwa riba, na wakati huo huo sasa hapati ile nafasi nzuri ya kuweza kusaidiwa kulipwa mapema. Kuna ucheleweshaji usiokuwa na sababu. Fedha zimetoka hazina, lakini wakati mwingine huyu anakuja kuwa wa mwisho kulipwa, na akilipwa anakuta amesha generate deni kubwa huko limeshaongezeka na riba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni lazima tutumie nafasi ya kuzalisha na kutengeneza. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha ndugu yetu Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na Waziri wa Fedha pia Zanzibar, dada yetu ambaye mnatushawishi kwa kipindi hiki sisi ambao tunaangalia na kuangalia uchumi na mwenendo wa uchumi wa nchi, tunaona namna ambavyo Wizara ya Fedha, wizara zote mbili Zanzibar na hapa, zinakuwa nyumba ya malezi. Vitu kama hivi vinasababisha malezi ambayo yataweza kutengeneza watu ambao wanaweza wakawa na capacity kubwa ya kiuchumi, lakini kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuwaondolea stress katika ule uwezo wao wa ndani. Hilo ni moja, na mengine ambayo tumefikiri kama Profesa Aikaeli alivyosema, kutengeneza matajiri. Lazima tufike mahali pa kuona tuna miaka mingapi. Wizara ya Fedha inajiwekea malengo ya miaka mingapi ya kutengeneza mabilionea wangapi na matrilionea wangapi, lakini pia mamilionea wangapi. Hayo ni malengo ambayo lazima yawepo. Ni vigumu sana kukamua ng'ombe ambaye haumpi malisho. Yaani ukiamka asubuhi umeenda na kidumu chako kwenda kukamua, mwisho ataanza kukupiga, utafikiri jini umefuga ndani. Lakini ni kwa sababu hana malisho na hawezi kufikia yale malengo ambayo anapaswa kufanya. Asante.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana.